Kukutana naye mazingira ya hospitali. Mimi huwa nahudumu katika mazingira ya hospitali. Sasa yeye alikuja na mtoto wake kliniki, na kama ilivyo desturi kliniki kwenye hospitali nyingi huwa tunapenda watu wawahi asubuhi, lakini yeye kidogo alichelewa.
Amen.
Lakini sasa na mimi kutokana na kuchelewa kidogo ikabidi nianze kumgombeza, lakini baadaye alivyonielezea hali yake, udhaifu aliokuwa nao, akanielezea kwamba alikuwa mtoto amemwachia nadhani bibi yake. Yes, bibi yake. Kwa sasa yeye naye alikuwa hospitali takribani kwa muda wa mwezi mmoja Ikonda. Sasa alivyoelezea vile, mimi ikabidi sasa nianze kuwa mpole, nianze kushuka chini, ikabidi sasa nianze kumsikiliza yeye. Baada hapo tukampima mtoto, alafu baadaye yeye mwenyewe wakati tunaendelea kuongea kwamba huko tunampima mtoto na rekodi taarifa zake, akaja akasema kwamba mamake pia nyumbani alimwambia, hebu nenda ukifika huko hospitali jaribu kuongea na muuguzi au daktari utakayekutana naye, tuone wanakushauri vipi, maana alikuwa na changamoto ya kutoka nanilia maji ukeni, tuseme kwa lugha hiyo. Samahani kama nitakuwa nimetumia lugha ngumu, sawa.
Haina shida.
Kwa sasa kutokana na hali hiyo, kwa mtu ambaye kimatibabu, mtu ambaye labda ana changamoto ya kutoka damu ukeni, huwa tunawapa vidonge vinaitwa contraceptive pill, yani vile vidonge ambavyo vina muunganiko wa homoni. Hivyo huwa ambavyo wengi vijana mtaani humu wasiomjua Mungu wanapenda kuvitumia sana kwa ajili ya uzazi wa mpango. Amina sana.
Amen.
Sasa vile unameza kila siku kila siku maisha yako yote, yani ni sawa tuna dozi za ukimwi. Sasa au muda mwingine tunatumia sasa zile zile vidonge pia kutibu mtu ambaye anatoka na changamoto ya damu ukeni. Sasa huyu yeye alielezea kwamba alipewa vidonge nadhani kama sikosei ni tranexamic acid vile kwa ajili ya kukata pia damu vinatumika, lakini bado vikawa vimsaidie. Sasa alivyoelezea vile, mimi mara nyingi wasipendaki sana kuwapa watu haya mauzo mpango, kwa sababu nafsi huwa inanisuta sana, najua athari yake kiroho pia. Amina sana.
Amen.
Kwa alivyosema vile, nikaja nikabaini kwamba yani ufunuo upeo ambao nilipewa na Bwana ni kwamba changamoto yake ilikuwa ni ya kiroho zaidi. Hasa alisema akifika mazingira ya huku kwetu ndio huwa anaumwa zaidi. Kwa hiyo nikasema mimi sitaweza kwenda kumchukulia hizo nanilie COC contraceptive pills. Badala yake ikabidi nimwambie basi chukua namba zangu, jioni tukutane wapi, nikulete kanisani. Kwa mwanzo ndio ukawa hapo. Kwa baada ya kusema vile sana, mimi kwa imani yangu ikabidi niombe kimoyomoyo Bwana aendelee kugeuza nia ya huyu ili kusudi aje kanisani. Nikajua kanisani hapa wapo watumishi wa Mungu, basi watombane na Bwana atatenda matendo makuu. Kwa hiyo ufupi ni hivyo. Sasa yeye mwenyewe anaweza kuelezea sasa jinsi Bwana alivyoweza kutenda hapo. Amina sana.
Amen.
Amina. Walivyonipaga ushauri nikawa nimeelewa, nikafika nyumbani nikatafakari sana. Sawa eh?
Amen.
Maana ilinipasa nifikiri kabla ya kutenda.
Amen.
Ukienda kuangalia kwa waganga nimezunguka wapi, Konda huko wapi, kila sehemu nimepita.
Amen.
Na nilitafakari sana, kwa nini haniambie mimi na wengine uwaga wanakujaga pale wengi tu. Nikahisi huenda labda ni vijana hawa, huenda kuna sehemu anafanyeje, anaweza akanipeleka. Lakini haya mawazo nikaomba, nikasali, baadaye akanipigia simu, akaniuliza uko tayari?
Amen.
Nikasema niko tayari, twende tuongozane, twende wapi? Twende kanisani.
Amen.
Kwa kweli nilivyofika hapa, hata kutembea kwangu ilikuwa ni shida.
Amen.
Maana nilikuwa natoka na damu ndani ya miezi mitatu. Hiyo ni kila siku.
Amen.
Waga nikikaaga kwenye ndoo ile ndoo ndogo ile ya lita 10, nikikaa baada ya dakika 5, yani naweza nikasema yani damu inafika nusu, sawa? Kila siku, yani hiyo ni kila siku. Mnavyoniona hapa mbele yenu, msije mkasema huu mwili wangu, hapana. Huenda hapo kuna wadogo zangu, kuna kaka zangu, kuna dada zangu.
Siku moja hiyo.
Ndiyo. Baada nilivyofika hapa, kwa kweli nilikutana na mama mchungaji, nilikutana na mchungaji, nilikutana na waumini wengine wakanipokea.
Amen. Amen. Amen.
Baada wakaniuliza, akasemaje, una tatizo gani? Nikawaelezea. Wakaingia kwenye maombi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikajikuta napata nguvu, ile hali inatoka.
Imetoka yote.
Ndiyo imetoka. Sasa hivi ni mzima wa Bwana.
Amen. Amen. Amshangilie Bwana Yesu. Amen.
Aliyetenda ni Yesu. Amena.
Amina.
Yesu amekuponya. Amena.
Mnavyokaa jaribuni so kusema labda nimekosea, kusema jaribu kumtanguliza Bwana, hamna. Mtangulizeni Bwana kwa kila jambo, kwenye masomo,
Amen.
Amen.
kwenye safari, hata kama unasafiri jaribu kuomba, mtangulize Bwana mbele.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana ndio kila kitu.
Amen. Amen.
Bwana anatenda, Bwana ameniponya, sasa hivi mzima, naruka na Bwana.
Amen. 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 Shangilie Bwana Yesu, ruka, shangilie Bwana Yesu. Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen.
Nikajikuta mchungaji aliniambia jaribu kuruka, naruka hivi, lakini sasa hivi ukiniambia jaribu kuruka, naruka hadi nafikia juu.
Amen. Unaweza kuruka? Unaweza kuruka?
Naruka sana.
Amen. Shangilie Bwana Yesu. Amina.
Amina.
Amen. Amina. Mungu amekuponya.
Kuna wengine nilikutana na vishawishi vingi sana, waliniambia hivi kanisa ambalo unaendaga wewe sivyo, hautopona. Nikasema imani yako ndio ambayo itakuponya.
Amen.
Kuna mwingine aliniambia nenda kwa mchungaji mmoja ananyoaga hivi, nikasema hapana, imani yangu ambayo mimi itaniponya na imani yangu ambayo sasa hivi imeniponya, sasa hivi inanipa uwezo wa kutembea na kuongea na kufanya kazi zangu.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Unawaambia nini walio nje huko?
Wale ambao wako majumbani wanasema ha, kama mchungaji kapo kanatupigia kelele hapa. Hapana, sio kwamba anawapigia kelele, bali anahubiri neno la Bwana.
Amen.
Wale wote ambao mmemsahau Bwana, nyanyukeni, nendeni kwa Bwana. Kwa Bwana ndio kila kitu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen. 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 Bwana apewe sifa sana. Basi huo ni ushuhuda.